Nataka kwanza tupate taarifa yale mafuta yaliyotuharibu yametokea wapi, na kama yalikuwa na matatizo, je, serikali imechukua hatua gani? Je, kama tayari wameshajua, je, serikali sisi tuliathirika wametuweka katika fungu gani? Kwa sababu tulikuwa maiti hai sisi. Hatujui kama tunafidia, hatujui chochote, hatujui nini wala nini. Tumekaa kama mizigo. Kwa majina ninaitwa Mkejina Musa Magombeka. Ni mkazi wa mtaa wa Yombo Dovya, kata ya Makangalawe, wilaya ya Temeke. Niliposimama ndio jengo langu, nyumba nilipanga. Kwa afya niseme sasa hivi kidogo naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Imetokea miezi mitatu iliyopita mpaka leo naosema. Janga hilo lilikuwa mimi ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Shughuli zangu haswa ni kuchoma vitumbua na chapati. Siku ya tarehe 8 nakumbuka ya miezi miwili iliyopita. Miezi miwili iliyopita sikuchoma vitumbua, siku nilichoma chapati. Nilipochoma chapati niliona kidogo zile chapati zina hitilafu ya mafuta, na hayo mafuta nilinunua dukani kwa Mangi. Baada ya kuanza kuchoma zile chapati nikakuta zile chapati zina rangi tofauti ya kila siku ninavyochoma. Zilikuwa na rangi ya njano, mafuta yalikuwa yanatoa povu, yakawa yana harufu kama ya mawese. Nikaona hizi chapati siwezi kuziuza, nikachukua deli nikaliingiza ndani. Baada ya kuula mimi mwenyewe mbili, nikapata mteja nilimuuzia mbili, na akaja mwanafunzi nikamuuzia chapati moja. Zile chapati nikaziingiza ndani. Nilipoingiza ndani, ilipofika mida ya saa 9 nilijisikia naumwa, sijawahi kuumwa toka nizaliwe. Nimekuta kichwa kinaniuma, nikaingia ndani, nikaona ngoja nikajipumzishe. Kule kujipumzisha ndio nimeenda kuyatafuta matatizo. Nikilala, yani kuinuka kichwa siwezi. Nikaanza kuvimba macho, tumbo likaanza kuniuma. Wapangaji wenzangu wakanipeleka hospitali hiyo hapo ya hapa mtaani kwetu inaitwa Amani. Nilipofika Amani nikapata dripu 3, nikachomwa na sindano 2. Nikawekwa mapumziko mpaka saa 6. Nilipotoka pale saa 6 nilirudi nyumbani, hali ilizidi zaidi ya pale. Mpaka saa 1 nikampigia mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa anaitwa Dennis Moyo. Kweli Dennis alichukua pikipiki akaja kwangu. Alipofika hii hali alivyoiona na kitongoji hiki chote cha kwetu hapa tulikuwa na ugonjwa huo. Kilichokuja kujili, ikabidi naye ampigie diwani wa kata hii ya Makangalawe. Diwani akampigia afisa afya wa kata yetu ya Makangalawe. Baada ya kuona hali nzito, afisa afya akampigia daktari mkuu wa hospitali ya Vituka. Alipokuja alivyoiona hii hali imezidi, ikabidi atutoe wagonjwa wote tuhamishwe twende kwenye hospitali hiyo. Tulipofika pale tukakuta wagonjwa wenzetu, lakini kwa kuwa sisi hali zilikuwa mbaya sana, waliomba wale wenzetu wakae pembeni, sisi tuliingia kama emergency kutokana na hali zetu. Tukachukuliwa majina, tukapelekwa maabara kwa ajili ya vipimo. Tukaonekana sisi pale tulazwe kwenye ile hospitali. Kweli mimi na wenzangu wa mama tulilazwa hodi namba 3, gorofa ya 3. Pale tulipofika tukaanza kupata matibabu, tulichoma masindano mengi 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 na madawa mengi, dripu zilikuwa zinakwenda kama mvua. Mpaka tulipofika asubuhi tukaendelea tena na sindano. Nilipofika saa 9 nikaona sasa naanza kutoka malengelenge, niliharibika puani, mdomoni, yani nilitoka vidonda mwili mzima. Ninaposema hapa nina ngozi ya mikono na miguu. Nyingine alichukua mkemia mkuu alipokuja kuniona. Basi sasa kule tukakaa, wale walipata nafuu wakatolewa. Sisi wengine tulikuwa na hali mbaya sana, tulikaa pale. Mimi nilikaa kama siku 5. Ilipofika siku ya 5, madaktari wakaanza kutudai hela zao za kitanda tulizolala na wakadai pesa zao za matibabu. Mimi nikawaambia sielewi hata hapa nimefika vipi, na hali yangu kama mnavyoiona. Sielewi mimi kama kuna matibabu niliyepata wala sielewi chochote. Nilichofanya nikampigia simu mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa na diwani ambaye kwamba tulikuwa naye siku ya kwanza. Nilipowapigia diwani akamwambia mganga mkuu ampigie mahesabu ya wagonjwa wote. Kuja wewe umesharuhusiwa, hutaki kuondoka, lete hela yetu. Mimi naambia sina hela, sielewi kinachoendelea. Bahati nzuri akaja mwenyekiti wa serikali ya mtaa Dennis Moyo mida kama ya saa 8, kwa sababu walikuwa kwa mkuu wa wilaya, walikuwa na kikao.
Alipotoka kule akaja moja kwa moja hospitali saa 8, ilikuwa kama saa 6:30 usiku. Alipokuja tukamuelezea kwamba tunadaiwa, tumeruhusiwa lakini tumezuiliwa kwa ajili ya pesa. Alichofanya mwenyekiti, alikwenda kwa manesi wale akachukua vyeti vyetu, akaanza kufuatilia yale madeni na kuyalipa. Alipoyalipa ilifika kama saa 8:30 hivi. Ikabidi tulivyoruhusiwa, Dennis Moyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatutoa wagonjwa tuliyebaki. Shida ilikuwa usafiri wa kutoka kule kuja huku, na sisi wengine ndio tulikuwa na midonda hata kwenye pikipiki hatuwezi, bajaji pale hakuna. Ikawa sasa kama mateso, lakini ilikuwa haina jinsi, ikabidi tutoe nguo zetu tufunge mitandio. Madera yetu ndio ilikuwa ngazi ya kukalia baada ya kiti cha pikipiki. Tukafika hapa kama saa 9 usiku na mwenyekiti wetu alituleta mmoja hadi mwingine, kila mtu alimpeleka nyumbani kwake kwa kujua kwamba amefika. Kafika pale, tulipofika tukaendelea na madawa. Hatuna huduma hapo. Madawa tumepewa lakini huduma hakuna. Huduma kama mlo, kwa sababu huduma madawa tulirudi nazo dawa nyingi tu. Basi ikabidi mwenyekiti ajitahidi kadiri ya uwezo wake na diwani kututafutia, akija shilingi 2000 ndio hiyo unapata unga, kama uji unakoroga, unameza dawa. Tukaenda ikafika kama wiki mbili mbele, tukapewa taarifa kwamba mkuu nani katibu wa wilaya anatuhitaji twende Temeke kwa ajili ya vipimo vingine. Tulipofika Temeke, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndo aliyetulipia nauli, sio yeye aliyetuhitaji. Hapo tukawa tuna jinsi pale Temeke tumekaa sasa. Tunarudi na nini? Mimi wakati huo ndo ngozi hizi za miguu zimeshachunika, siwezi kupanda daladala, basi zimejaa, kusimama siwezi, siti wananinyima. Ikabidi nipige simu nyumbani wanitafutie bajaji wanifuate pale Temeke. Nikafuatwa Temeke, nikarudi mpaka nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi hatujulikani waathirika sisi wa kata hii ya Makangarawe au mtaa wa Yombo Dovya. Serikali haijashuka. Serikali tambue, kwa sababu sisi ni waathirika kama waathirika wengine. Kwa sababu kama serikali wameshaenda wamefuatilia, tumewaonyesha aliyetuuzia mafuta, mwenye mafuta kaonesha alikochukua mafuta, wameenda, taarifa tulizokuwa nazo sisi waathirika, wamekwenda kukuta madumu 69 hayana sildi, yamekamatwa yamepelekwa alikokwenda, sisi hatujui. Tunajua serikali sasa imeshashika hatamu, lakini hatujapata taarifa yale mafuta yana matatizo gani. Hatujajua serikali kuja kutuletea jibu kwamba tumeathirika, yale mafuta yalikuwa na tatizo gani. Na ninajua serikali haiwezi kaingiza vyakula madukani bila kupitia kwenye vipimo. Sasa hatujui yale mafuta yamepatikana vipi, hatujui chochote, yani sisi tumekaa kama mizigo. Nilimuomba, tunataka kwanza tupate taarifa yale mafuta yaliyotuharibu yametokea wapi, na kama yalikuwa na matatizo, je, serikali imechukua hatua gani kwa wale waliokuja kutuua sisi huko? Je, kama tayari wameshajua, je, serikali sisi tuliathirika wametuweka katika fungu gani? Kwa sababu tulikuwa maiti hai sisi. Hatujui kama tunafidia, hatujui. Mimi limeniathiri kwa sababu ni mfanyabiashara na maisha yangu nategemea biashara, na hapa niliposimama hii nyumba nimepanga humu ndani. Ni mpangaji ninayedaiwa mpaka sasa hivi nakwambia nadaiwa kodi ya mwaka mzima. Nalipa kodi humu ndani shilingi 40,000. Sina kazi yoyote hapa nilipo. Sina nguvu ya kufanya biashara, hata ule msingi wa biashara sina. Nalipaje kodi? Mimi nikipata msingi mpaka leo bado anakuja kuuliza vitumbua na chapati. Na nikikwambia nina jiko lipo hapa. Ndio biashara zangu, nauza vitumbua vyangu, napata hela naingia kwenye mchezo au naenda kwenye vikoba, mwenye nikiokota nalipa. Huko vikoba nadaiwa toka niumwe, sijapeleka hata 100. Sasa hebu niambie mama mwenye nyumba ataniamini vipi? Naongea naye, nagombana naye mpaka sasa hivi sina maelewano naye. Kwenye vikoba pale nadaiwa 250,000. Sijapeleka toka niumwe. Humu ndani nadaiwa kodi ya mwaka mzima. Na kodi yangu kila mwezi ni shilingi 40,000. Kichwa kikianza kuniuma muda huu, yani ugonjwa mzima umeanzia kwenye kichwa. Lakini siku nyingine unakuta kabisa kichwa kinauma, yani hata nje kutoka uwezi. Na mbaya sana ukiupata huu mwanga ndio inakuwa shida. Na haya macho unavyoyaona sasa hivi ndio naona kidogo vizuri. Kama unavyoona ile jicho lingine lina matatizo. Lakini tumeenda Temeke tukaambiwa tutapewa dawa, tutaitwa tena baadaye kwa ajili ya dawa. Mpaka leo hatujaitwa. Tupo tu. Nikiona nimezidiwa naenda duka la madawa nanunua dawa zile za tone. Nakuja naweka kwenye macho mradi tu mambo ya. Aliyenisaidia mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, mtaa Dovya, diwani wangu wa kata ya Makangarawe, Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Yombo Dovya. Niwashukuru baadhi ya wajumbe wa mashina. Niwashukuru baadhi ya wengine waliokuwa wananiona kwenye TV wananifahamu. Wakiona wanakuja, shangazi tumekuona kwenye TV, wakija 100, 200. Nawashukuru. Ngozi zile nimehifadhi ili kusudi nyinyi mmekuja mjue kwamba sisi waathirika, kwa sababu serikali hawatutambui. Labda mkiiona na nyinyi ndio mtajua kweli sisi waathirika. Kwa sababu ngozi sio ile tu. Ile kwa sababu mlikuwa hamjafika siku nyingi. Na nilipotoka Temeke hajakuja mwandishi wa habari wala nani. Zile ngozi nimehifadhi kama ngozi nyingine zilizochukuliwa kwa ajili ya vipimo vimeondoka. Kwa hiyo nilibaki na ile tu. Lakini nyingine zote mimi nimetoka ngozi mwili wangu wote. Ndio maana nimehifadhi zile na nyinyi mzione kwamba zile ni za miguuni na ngozi zangu za mikononi.
Kwa jina naitwa Jamila Salum Kimwaki, mkazi wa Yombo Dovya. Tangia changamoto hii tulioipata ugonjwa wa mafuta mpaka sasa hivi hatuko sawa, vichwa haviko sawa, miili haiko sawa. Changamoto imetokea, vyombo vya habari, si tumekuja kuhojiwa, tumepelekwa hospitalini bila huduma yoyote, tumejisaidia sisi wenyewe bila mafanikio yote mpaka hivi sasa hivi. Lakini je, serikali kama serikali inatufikiria nini? Inawaza nini? Au je, hili swala linawachukulia vipi ili kuhusu hili swala? Kwa tunaomba hili swala, serikali kama serikali, tunaomba mtusaidie. Kwa tunaomba hiyo vipimo walivyotuchukua, tunataka utupe basi majibu yaliyokuwa sahihi kwamba ule ugonjwa mlioumwa labda tatizo ni hili. Je, kama tatizo limetoka hili, je, linatufikiriaje kwa sisi waathirika? Tujue kwamba mpaka sasa hivi mnatufikiria nini, lakini mnatuacha tu hatuelewi mpaka sasa hivi tunafanya nini?
Hebu niambie, kama macho wakati mwingine anauma.
Na shida ya jicho langu hili moja la mkono wa kulia hili jicho kipindi ya changamoto lilikuwa limeweka wekundu sana, lakini nashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda linatakata taratibu, lakini bado kwenye jua kali hivi jicho sioni vizuri, lakini sijui hatima yake nini. Namshukuru Mungu hivyo natoka na mara nafumba jicho na nanyua jicho hivyo. Lakini kwa kweli wote ambao tumeingia katika hili janga la mafuta hatupo sawa, japokuwa tunatembea, tunakula, lakini afya bado haipo sahihi.
Saidi ni mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Na changamoto ambaye ni ya mafuta ambaye ilimpata mwanangu Abdulrazak Shafii. Kuanzia mwanzo huko tumeanza kuhangaika mahospitalini huko, tumepelekwa pelekwa, lakini huduma ambayo iliyokuwepo ni sio nzuri sasa hivi. Umeona? Mpaka sasa hivi mwanangu bado huduma nzuri hajaipata. Sasa hivi mwanangu haoni vizuri. Kama unavyomuona, kuangalia kwake ni kwa shida. Umeona? Tunapoenda huko tunaambiwa anatakiwa afanywe operation wa macho. Ukiangalia na mimi mama yake ndo mwanamke mwenyewe, mwanamume mwenyewe, sina uwezo wa kumtibia. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itusaidie, imsaidie mwanangu hiyo katika hali yake, maana wananiambia nipeleke Muhimbili akafanywe operation wa macho, na mimi uwezo sina kama unavyoniona hapa.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Shafi, ni mkazi wa Yombo Dovya. Mimi ni kwa wale ambao walioathirika na ugonjwa wa mafuta. Na sasa hivi naweza nikamshukuru Mungu uzima wa afya nao, ila shida ni sasa ni macho. Kwa sababu kuona kwa sasa hivi na zamani ni tofauti. Zamani nilikuwa naona vizuri, alafu sasa hivi sioni vizuri baada ya kuumwa na ugonjwa wa mafuta. Vizuri, ila ndio shida kama hivyo, mchana sioni vizuri, usiku ndo nao napapasia kidogo, ila ni usiku hafueni, so angalau au kupona, hafueni ya kuona. Ila sasa hivi kama unavyoniona huwa nafumba fumba macho, ndio naangalia kwa shida ni. Hayaumi, ila ndio hivyo mwanga hautaki. Na ninaposema kwamba niangalie mbele, huwa jicho la kushoto linaangalia napotaka, la kulia huwa linapoteza mwelekeo, linaangalia kushoto kabisa pembezoni. Ndio shida nilokuwa nayo. Awali ilikuwa mzima kabisa, naona napotaka, nikisema niangalie mbele naangalia, pembeni naangalia, ila ndio baada ya kunitokea ugonjwa ndio imenipa changamoto ya macho kama unavyoona hivi. Naloomba mimi ombi langu kwa serikali ni wanisaidie ili nipone. Kwa sababu nikisema kwamba nani, kama unavyoona nipo na mzazi mmoja tu. Wa kiume ndio hivyo washatangulia mbele za haki.
Kwa jina anaitwa Dennis Ferdinand Moyo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Dovya, kata ya Makangalawe, manispaa ya Temeke. Na kwa ujumla, baada ya sakata lile kutokea la watu kula vyakula ambavyo vilipikwa na mafuta yasiyofaa, wagonjwa walikuwa kama 224 hivi na kuendelea, ila tunashukuru Mungu hadi hivi sasa wagonjwa wale wote walishapona na wanaendelea na majukumu yao. Ila bado tu tunasubiri ripoti ya serikali kutoka kwa Viongozi wetu wa juu pamoja na mamlaka nyingine zinazohusika. Maana toka TBS walivyochukua zile sampuli kwa ajili ya kwenda kupima na viongozi wengine toka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, bado mpaka leo hatujapata majibu. Kwa hiyo tunasubiria ili kujua nini kinaendelea, na kwa wananchi kwa ujumla mpaka sasa hivi taharuki ile haipo tena, ila tunawasisitiza tu waendelee kuwa makini na vyakula. Kama wameona vyakula vime expire basi watoe taarifa. Kama wanaona vyakula vingine kuna viashiria ambavyo havifai basi watoe taarifa, ili na sisi tutoe taarifa kwa mamlaka zinazohusika ili waje walishughulikie hilo swala.